Huu ni muda mzuri wa kuweza kuisogelea runinga yako. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo na hii ni runinga ya TFF. Karibu ufahamu katika wiki hii kuna nini ambacho kimo ndani yake. Naam, na moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambao wanaendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17 dhidi ya Burundi, mchezo ambao utachezwa weekend hii. Timu hiyo ya Tanzania iko Kagera ikiwa inaendelea na maandalizi hayo na ikiwa sasa inafanya safari ya kuelekea huko Burundi kwa ajili ya mchezo huo. Takriban wiki nzima hivi na zaidi imekuwa katika kambi hiyo ikifanya mazoezi yake kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba, ambako sasa ndiko inafanya safari ya kuelekea Burundi kwenye mchezo huo wa kwanza kufuzu kombe la dunia. Ikumbukwe baada ya mchezo huo wa kwanza timu hiyo itarejea hapa nyumbani kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye hatua ya mwisho ili kuikata tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Timu ya Tanzania katika mchezo wake wa kwanza ilifanikiwa kusonga kwenye hatua ambayo inakwenda kucheza sasa baada ya kuifumua Botswana katika michezo miwili, mchezo wa kwanza ukichezwa pale Zanzibar ikipata ushindi wa goli 7 na mchezo wa pili ukichezwa pale Botswana wakipata ushindi wa magoli 4 na hivyo kufuzu kwa jumla ya mabao 11. Na sasa inakutana na Burundi katika mchezo huo, na ikifanikiwa kufuzu katika mchezo huo dhidi ya Burundi itakwenda kucheza mchezo mmoja wa mwisho ambao utaipa tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Kila la heri Serengeti Girls katika mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia. Tukiachana hiyo ya timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 ambao wanakwenda kwenye mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo hii ni ya kozi ambayo tayari inaendelea, kozi ya siku 10 ya CAF Diploma D ikiwa inafanyika makao makuu ya TFF na ikiwa ni mwendelezo wa kozi mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa ambazo zinasimamiwa na idara ya ufundi ya TFF. Ikumbukwe kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ama miongoni mwa nchi ambazo zina vigezo vya kuweza kuandaa kozi za juu katika upande huo wa CAF katika kozi hizo za makocha, na tayari kozi ya Diploma A ya CAF ikiwa nayo inaendelea, lakini kumbuke tayari kozi ya Diploma B CAF ikiwa tayari imekwisha hitimishwa na hizi za Diploma D pamoja na Grassroots nazo zikiwa zinaendelea katika kuzalisha walimu wa mpira wa miguu hapa nchini. Sasa tuondoke kwenye taarifa hiyo na tuelekee kwenye taarifa ambayo inatupeleka mpaka kwenye Azam Sports Federation Cup ASFC 2021-2022 ambako hatua hiyo ya robo finali tayari kuna mechi ambazo zimekwisha chezwa. Hebu twende tukajionee mechi ambazo tayari zimekwisha chezwa kwenye hatua hiyo ya robo finali.
Tasa Kelvin Yondani anaweza kuweka kwenye kamba huu. Hana mpango wa kumwangalia mlinda mlango, anaangalia boli. Kelvin Yondani, Cotton Juice, super penalty. Ngoma ngumu bado. Kabunyau itema mate, Yanga anafukia Geita. Kwa mbali sana mlinda mlango Djigui Diarra, pamoja na kudaka mishale mpaka matatizo ya watu, lakini bado hajaiona penalti yoyote kama ilivyokuwa kwa Sebu ambaye ameaminiwa. Mwangalie Djigui Diarra, yeye ndo ambaye anakwenda kupiga penalti dhidi ya Sebu. Djigui Diarra ametupa nje. Kosa penalti Djigui Diarra. Ni mawili, iende nje ama acheze yeye. Wakifunga Geita hodi nusu fainali. Nyakati hizi ni nyakati ambazo zina presha kubwa. Djigui Diarra ameachia bunduki kali. Kama ungekuwa kwenye uwiano wa goli Sebu asingeona, lakini ameutoa nje kabisa ya mchezo. Maka Edward amecheza Young Africans, ni dhidi ya waajiri wa zamani.
Anayo kinachompelekea kuwapeleka Geita Gold nusu fainali. Wacha tuone Maka Edward dhidi ya Djigui Diarra. Machozi, jasho na damu. 1, 2, 3. Maka Edward ametoka nje. Can you believe it? How is this happening? Ni mguu mmoja tu kwenda kuingia hatua ya nusu fainali Geita Gold. Djigui Diarra, malaika wa heri wameanguka kwake. Maka naye amekosa penalty. Hemedi Kivuyo. Hello. Binafsi ni miongoni mwa michezo migumu kuiona. Kosa penalty Maka Edward amekula post na nia ilikuwa dhahiri kwa Djigui Diarra kwenda kule kucheza, lakini kwa kipimo ambacho alikuwa amepiga Maka, kama pia ingekuwa inaenda uwiano wa goli, basi kazi ilikuwa ni ngumu. Tumwone Sebu na mchimba mkwala gani Dickson Job. Nafahamu ni mpigaji mzuri wa penalty Dickson Job. Mambo si mambo, kocha wa makipa wa Young Africans, pressure iko juu kwake. Tizame Dickson Job, hapa niko ambako panahitaji kiasi cha makuzi cha hali ya juu, maturity level ya viwango vya juu sana kuamua mchezo kwenye nyakati kama hizi. Dickson Job, hatua ya kwanza, ya pili, Dickson Job, simple like that. Penalty ya 7 wanafunga kwenye penalty 8 ambazo zimepigwa hapa Ilali Zege mpaka patikano ya kwenda nusu fainali. Penalty makini napigwa na Dickson Job. Senzo Mbatha kwenye miguu yake miwili. Juma Mahadhi anayo kinachomchukua na kuweza kumudu pressure ya mchezo kama huu. Ameshacheza mchezo wa kwanza na Young Africans hapa dhidi ya TP Mazembe akishine sana. Ameshacheza pia dabi ya Kariakoo, anajua pressure ya kucheza na kutafuta matokeo magumu mbele ya timu kubwa kama hivi. Juma Mahadhi, Juma Katazi Diarra, Young Africans to the semi-finals. Finally anafanya mguso wa dhahabu Djigui Diarra. Nani kaona? Ngoma ilikuwa ngumu. Abu Twalib Msheri ana enjoy kuona kinachofanywa na Djigui Diarra. Benchi zima la Young Africans limesimama na bebwa mlinda mlango wa kimataifa wa Mali na Bakari Nondo Mwamnyeto. Juma Mahadhi ameipeleka moja kwa moja kwenye mikono ya Djigui Diarra akimaliza kazi nzuri ambayo alianza kwenye shootout. Yannick Litombo Bangala ndiye ambaye alifungua kazi. George Mpole, mashabiki wa Yanga wamenyanyuka, wanashangilia, shangwe ikiwa imetawala. Young Africans ni timu ya kwanza kutanguliza mguu kwenda hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Mtizame George Mpole. Ni dhahiri ulikuwa ni mchezo ambao wanaohitaji kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Djigui Diarra hapa ndiko ambako alisoma vizuri alama za nyakati kwenye miguu ya Juma Mahadhi, kampisha kwenye kuto kutabirika na hatimaye kafuta Juma Shaban. Penalti mbili usiku wa leo zote zimeingia kambani.
Haya, penalti ya tatu hii. Hebu tuone kwa upande wa Coastal Union, Rashid Chambo, Rashid Chambo ndani ya nyavu, penalti ndani ya nyavu, 3-3. Coastal Union penalti tatu, Kagera Sugar penalti tatu. Rashid Chambo alisita kwanza kumtingisha kidogo kuona atafata au la, 3-3. Penalti ya nne kwa upande wa Kagera Sugar wana Mkurukumbi na kwenda kupigwa na Hamis Kiza Diego. Nimekufahamisha kwamba huyu licha ya kucheza vilabu vya Simba na Yanga, amecheza katika vilabu kadha wa kadha, lakini amecheza Free State ya kule Afrika Kusini, Pro Line ya kule nchini Uganda. Amerejea Tanzania kwa mara nyingine akiwa na Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Tuone penalti ya nne hiyo kwa upande wa Kagera. Hamisi Kiza Diego anakosa, amegonga mwamba, penalti yake na kula nguzo. Hamisi Kiza anagonga nguzo, penalti yake inarudi kiwanjani. Hamisi Kiza Diego, penalti yake inagonga nguzo, inagonga mtambao wa panya, na Francis Baraza anabaki kuduaa. Penalti yake ile inagonga nguzo ile, lakini wanapoteza ile penalti Kagera Sugar. Wanapoteza penalti ya nne Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Sasa penalti ya nne kwa upande wa Coastal Union inakwenda kupigwa na Miraj Abdallah Kinda, huyu kijana huyu ambaye alikuzwa na Coastal Union, kikosi cha vijana wenye umri chini ya miaka 20 Coastal Union. Miraj Abdallah anakwenda kupiga penalti ile. Miraji ndani ya nyavu, anaweka ule mpira ndani. Penalti nzuri kabisa, penalti moja maridadi kabisa. Mlinda mlango Ramadhani Chalamanda hakuweza kuona mpira ule. Penalti ambayo Juma Mgunda pia hana la kufanya zaidi ya kumtafutia zawadi pengine kwa namna yoyote ile. Naam, sasa anakwenda kupiga penalti Abdallah Mfuko, penalti ya tano kwa upande wa timu ya Kagera Sugar. Abdallah Mfuko, mchezaji ambaye amecheza katika vilabu vingi hapa nchini Tanzania, ikiwemo Coastal Union yenyewe aliwahi kucheza, akacheza Mwadui, amecheza Polisi Tanzania na sasa yuko Kagera. Abdallah Mfuko kwenda kupiga penalti ile, Abdallah ndani ya nyavu, penalti anaweka ndani ya kamba, penalti ya tano Abdallah Mfuko, na imewekwa ile penalti. Sasa penalti ya mwisho ambaye atakayebeba jahazi la wana Mangush, jahazi la Coastal Union, vijana kutoka barabara ya 11 hapa hapa jijini Tanga, ni mchezaji kipenzi, nyota cha mashabiki wa Coastal Union, Abdul Hamis Suleiman anakwenda kupiga penalti ya mwisho kwa upande wa Coastal Union. Abdul Hamis Suleiman Sop wanamwita kwa jina mashuhuri, anamwangalia kwanza Ramadhani Chalamanda. Mwamuzi anamwambia mlinda mlango, kwa nukta hii shughuli yako unapaswa ukae katika milingoti mitatu, punguza munkal. Abdul Hamis Suleiman akifunga hii anawaingiza Mangush kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Akikosa shughuli inaanza upya. Sop Abdul Hamis Suleiman bila shaka anaomba dua. Mwamuzi anasema twende. Hatua zake chache zaidi kutoka kwenye gozi la ng'ombe lilipo, anakwenda kupiga penalti Abdul Hamis. Coastal Union anaingia nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Abdul Hamis Abdul Suleiman Sop anaweka penalti ya tano ndani ya nyavu, ndani ya nyavu, penalti ya tano Abdul Suleiman, na Mangush wanatinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii yenye thamani kubwa kwa ngazi za vilabu hapa nchini Tanzania.
Naam, hiyo ni hatua ya robo fainali kwa mechi ambazo zimechezwa. Azam Sports Federation Cup 2021 2022 inatupa fursa sasa ya kuweza kuzama katika mahojiano maalum. Karibu. Bado tupo kwenye runinga ya TFF na sasa ni mahojiano maalum kama ambavyo nilikupa taarifa, na nipo na mtaalamu ama niseme Ni mkufunzi wa Grassroots Raymond Gweba ambaye leo anatupa somo katika eneo hilo, ikiwa ni eneo ambalo tunatazama namna gani ambavyo mafanikio yanaweza yakapatikana kupitia mambo matano katika mazoezi ya Grassroots. Raymond Gweba, karibu tena kwa mara nyingine TFF TV, na tukiendelea na somo letu ukitupitisha katika Grassroots.
Asante sana. Kama ulivyokwisha kusema ndugu yangu Ndimbo, leo tunaangalia mambo matano ya msingi ambayo yanaweza yakachangia kwa kiasi kikubwa kuleta ufanisi unapokuwa unafanya mazoezi na watoto. Jambo la kwanza, watoto wanahitaji kukaribishwa. Kukaribishwa kwenye eneo ambalo litatumika kwa ajili ya wao na mwalimu wao kufanya mazoezi au kucheza.
Unapozungumzia kukaribishwa unamaanisha nini?
Namaanisha kuwe na mazingira ya kuwafanya wao sasa wanakwenda kwenye kiwanja cha mpira. Ni kama vile wanavyokwenda shule. Kwa hiyo viwanja vyetu mara nyingi vinakuwa vya kawaida sana. Lakini anapofika mtoto sio ile kunamkumbatia, hapana. Kukaribishwa mazingira yaliyopo pale, maana kwamba sasa nakwenda kucheza na mwalimu wangu. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa kifupi.
Okay, ndio aina ya ukaribisho.
Maya ndio aina ya ukaribisho.
Nilidhani unafanya mambo maalum kabisa, unakuwa na watu wa kuwapokea na nini, basi karibu kwenye mazoezi, utakaa pale, utafanya nini pale, ndio pa kuchezea na vitu kama hivyo.
Hakuna chakula si hapana. Hayo yanakuwa machache yanafuatia, lakini yale mapokeo, kwa sababu kuna wengine wanaletwa na wazazi au wanaletwa na walezi. Kwa hiyo anapofika mtoto katika ile eneo anasema mwalimu wangu yule pale. Kwa hiyo hata yule aliyemleta anajua sasa mtoto yuko sehemu ambayo alipaswa awepo.
Eneo la pili.
Eneo la pili, usalama. Usalama lina upana mkubwa. Mtoto anahitaji kuwepo kwenye eneo lenye usalama. Usalama kwake yeye. Usalama wa kwanza anaozungumzia, anapomuona mwalimu wake anahisi kabisa naingia sehemu salama. Kwa hiyo niishie hapo, nisiongee sana.
Nakumbuka tulikuwa tuna somo la usalama ambalo lilijumuisha vitu vingi kwa maana ya uwanja, namna gani mtoto anapokuja uwanja uweje, kabla ya mazoezi unatazama vitu gani. Kwenye usalama huu ambao unazungumzia inaendana na lile somo ambalo tulilifanya?
Liko tofauti kidogo. Usalama naozungumzia hapa tuhesabu kwamba huyu anakwenda kwenye mazoezi au kwenye mchezo, kwamba anavyokwenda kuviona visiwe vitu vya kumwogopesha, pasiwe na watu ambao hawatambui, awaone watu ambao wanafahamiana nao na watu ambao wamewazoea kuwaona kila siku, tofauti na kule ambapo tunazungumzia usalama. Ile ilijikita sana katika mazingira ambayo anachezea, lakini hii ni ya kiundani zaidi kwamba eneo analokwenda hata kama hatacheza, je, ni salama, kwa ku define kwamba mwalimu wangu yupo na wenzangu wapo ndani ya timu hasa. Ndio hiyo anayozungumza.
Maanake ni kwamba sio wale ambao wanakuja pengine kutazama mazoezi, kwa sababu wengine tunasema kwamba watu wa mpira hasa, hata akiona sehemu tu kuna mkusanyiko hivyo na nini, anataka kuona kwamba nini kinaendelea na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Hao wanaruhusiwa kufika.
Kwa viwanja vyetu vilivyo, kwa sababu viwanja vingi viko wazi. Kwa hiyo wale wanapofika, maana yake tulikwisha kueleza kama mwalimu yule amekwisha kupata hii elimu, atawaweka umbali wasiingiliane na wale watoto. Kwa hiyo kiasi ambacho hata mtoto akifika pale anajua hapa ndipo tunapochezea, hata kama patakuwa na watu mchanganyiko mchanganyiko, anajua tu eneo letu limetengwa sehemu fulani, kwa sababu ameshapata picha kwamba mwalimu wangu yule pale, wenzangu wale pale ambao wamekwisha kutangulia kufika. Kwa hiyo ndio ile tunaizungumza kwamba kwa undani, kwa ujumla kwamba huo ndio usalama ambao unazungumziwa katika hizi point 5 ambazo nazizungumzia leo.
Naam. Mtazamaji wa TFF TV, kumbuka kwamba tupo kwenye mahojiano maalum na tukiwa leo tunapata somo la grassroots, na eneo ambalo tunapita tunaangalia namna ambavyo mafanikio yanavyoweza yakapatikana katika eneo la mazoezi. Mtaalamu wa grassroots Raymond Gweba ndio tuko naye. Kumbuka ya kwamba hii sio kozi, Hili ni darasa ambalo tunapigana msasa tu. Ni muhimu ukaweza kuhudhuria kozi ambazo zinatolewa na huwa zinatangazwa mara nyingi na TFF kupitia katika mitandao yake. Tulikuwa kwenye jambo la pili la namna ambavyo mafanikio yanaweza kupatikana.
Jambo la tatu, mtoto anahitaji kujisikia ni mchezaji mzuri. Lolote lile litakalofanyika, lakini anahitaji kujisikia hivyo. Sasa mwalimu anapaswa alitambue hilo. Atajisikiaje kwamba ni mchezaji mzuri pale katika hamasa? Vizuri, umefanya vizuri, lakini ukiongeza na hicho utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo anataka aipate ile hali. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na tujue kabisa kwamba haya mambo matano tunasema ni mambo ya msingi ili kuweza kufanikisha mazoezi unapokuwa na watoto. Kucheza na watoto sio ugomvi, ni urafiki na kutengeneza mahusiano ya karibu baina yako wewe mwalimu, watoto na wazazi wao au walezi wao. Kwa hiyo anahitaji kujisikia kwamba yeye ni mchezaji mzuri hata kama bado yuko kwenye kiwango cha chini, lakini wewe mwalimu wake, kwa sababu una elimu, ndio utakayemtengeneza. Na akisha kuwa katika hali hiyo, maana kwamba chochote utakachokuwa unakiongoza kwao watakipokea, kwa sababu tayari ameshapata ile hali ya kuona kwamba yeye ana kuwa mchezaji mzuri na ataendelea kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo.
Na nakumbuka hata kwenye somo la nyuma hapo tulitazama namna ambavyo mwalimu anaweza akatumia lugha gani kuzungumza na watoto ili mtoto asichukie mazoezi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hapo umenikumbusha hilo somo. Na tutazame kipengele kingine kati ya mambo matano
Kipengele kinachofuata, mtoto anahitaji yeye kujiona ni sehemu ya timu au sehemu ya lile kundi. Sasa nani anavifanya hivi? Ni mwalimu. Hapa inaingiaje? Anapopewa nafasi ya kucheza, kufanya mazoezi na wenzake, umekwenda kwenye tamasha au kuna tukio linafanyika la mashindano, mechi za kushindana, hata kama amecheza dakika 2, lakini anakuwa ni sehemu ya timu.
ya timu, kwamba hata asipopata nafasi basi unaona namna gani ambavyo naye asijisikie mnyonge.
Jambo la msingi sana. Na hili linakuja unapokuwa unacheza na watoto siku zote, ili waweke katika njia njema, washirikishe. Tumia njia ya ushirikishwaji kwa kuongea nao, kuwahamasisha kufanya kitu hichi hicho, wasifanye, wafanye hivi. Akifanya hata kama amekosea, unamwambia lakini wewe Abdalla, mbona unaweza? Hebu rudia tena. Kwa hiyo ile anajiona kabisa kwamba ala, kumbe mimi ni sehemu ya timu.
Manake hata lile eneo la ubaguzi pia linaingia hapo, ya kutowabagua na vitu kama hivyo.
Linaingia hapo
Usimbague kwa dini, usimbague kwa rangi, usimbague kwa kila kitu.
kwa rangi, kwa kabila.
Na jambo la tano.
Jambo la tano, anahitaji kujiona yeye ana nafasi gani, yani ana umuhimu gani katika ile kundi au katika timu. Anayeyafanya haya ni nani? Mwalimu. Means kwamba hata kama hatacheza, lakini kuto kuwepo kwake yeye, mwalimu anaanza kulalamika. Juma, tulitegemea utawahi kufika, tumeanza game nusu saa imepita. Kwa sababu wakiwa wanajua kabisa watakaocheza ni kina nani, yeye atakuwa labda katika sehemu leo siku ile acheze labda anaumwa. Mimi nilihitaji Juma utakaa na mimi hapa, tunashangilia tukishinda, tunahamasisha wenzetu. Kwa hiyo ajione ana umuhimu kiasi gani katika lile kundi. Kwa hiyo hivi vitu vitano vya msingi ndio tunasema kabisa ndani ya grassroots. Na hata kama timu itakuja kuwa kubwa, au makocha wetu wakubwa wakiwa wanavizingatia vipengele kama hivi, vinaleta mafanikio. Wewe mchezaji anakuja, hujui anatoka wapi, hujui amekula, hujui ana mahitaji gani, unaanza kumkurupusha tu. Kwa hiyo haya mambo yanaanzia chini. Yakianza chini katika mtiririko huu, moja kwa moja team spirit inajengwa kutoka kwa watoto, inapanda juu. Haiwezi kutokea hewani.
Naam. Mtazamaji, mambo matano tumeyatazama namna ambavyo unaweza ukafanikiwa katika mazoezi kwenye grassroots. Kumbuka kwamba tunapigana msasa katika somo la grassroots. Karibu sana katika kozi maalumu ya grassroots ambazo zinatolewa na TFF. Pitia katika mitandao yetu kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, lakini pia vile vile kwenye TikTok za Tan Football, na unaweza kupata taarifa zote muhimu.
Ambazo zinahusiana na masuala yote ya TFF pamoja na kozi mbalimbali ambazo zinatolewa. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha mahojiano maalum na mkufunzi wa Grassroots Raymond Gweba. Asante. Hii ni runinga ya TFF. Naam, huyo ni mkufunzi wa Grassroots Raymond Gweba akitupitisha katika somo hilo la Grassroots. Na hapo ndipo tunafika tamati katika kipindi cha leo. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, producer wa kipindi ni Innocent Okama, na hii ni runinga ya TFF.